Walioko Kenya bila kusahau, nitaka kusahau, mlioko Kenya endeleeni kujiandaa.
Without forgetting those in Kenya, continue preparing yourself.
Na sio tu walioko Kenya bali nchi zote za Afrika, Afrika Mashariki na Kati na Afrika zote, naomba muendelee kujiandaa kwa ajili ya mkutano mkubwa wa tarehe 10 mpaka tarehe 12 ukiambatanishwa na mkesha wa kinabii.
Not only those in Kenya, but in all countries in Africa, East Africa. You should continue preparing yourself for this big crusade between 10 and 12 that will go along with a prophetic overnight.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mwezi wa 12 huu kuna mambo makubwa yatatokea kwenye nchi ya Kenya.
This month of December, there are so many big things that will happen in the country of Kenya.
Mambo, ishara, miujiza, maajabu yataenda kutokea.
Signs, wonders, and miracles are going to happen.
Wale wanaotaka kuziona ishara wataziona.
Those who want to see signs, they'll see them.
Kwa nini? Kwa sababu wakati wa Yesu walikuwepo Mafarisayo, wakuu wa dini, Masadukayo, waandishi wa sheria,
Why? Because to the time of Jesus, there are Pharisees, the religious leaders, the Sadducees, the law writers,
amina, na wakuu wa makuhani
and the leaders of priests,
na wasimamizi wa Torati.
and the supervisors of laws.
Wakamwambia Yesu, tunataka kuona ishara kutoka kwako.
And they told Jesus, we want to see signs from you,
Sasa Kenya, mnaotaka kuona ishara kutoka kwangu ambaye ni Yesu Kristo, mtaziona ishara.
Kenya. Just want to see signs from me, as Jesus Christ. You see the signs.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Mtaziona nini? Ishara. Kwa hiyo tutakutana pale kwenye uwanja wa City Stadium.
You will see the signs. We'll meet at City Stadium
Yes, barabara ya Jogoo pale Nairobi, tukiweza kuhubiri Injili.
along
Haleluya.
as you preach the gospel.
Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja aliyoko online, endelea kuhamasisha watu.
Each one is online. Continue to encourage people.
Kenya tayari tumeanza uvumi.
We have started spreading our brethren, servants of God, those who love gospel.
Naomba ndugu zetu watumishi wa Mungu wanaoipenda Injili waweze kushirikiana katika ibada hiyo.
We should
Haleluya. Haleluya.
cooperate.
Maana huko mbele naweza nikawa na mambo mengi nikasahau. Haleluya.